Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Leo nimekuandalia somo hili ili uweze kujua jinsi ya kuweka thumbnail, YouTube thumbnail. Kwa hiyo ikiwa wewe ni YouTuber na unataka kubadilisha thumbnail katika video zako, basi zingatia maelezo haya mafupi na imani utanielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo ikiwa wewe unatumia simu au unatumia kompyuta, basi zingatia maelezo haya. Cha kufanya utaingia katika faili la YouTube Studio, Creator Studio. Hili hapa. Baada ya hapo, ili YouTube Studio itakuleta katika video zako. Video ndo hizo hapo. Tuchukulie labda video ambayo tunataka kubadilisha thumbnail ni hii hapa. Hiyo hapo. So ili kubadilisha thumbnail katika video hii, utaenda kubonyeza ako ka penseli yako. Kisha bonyeza ako ka penseli, ili kubadilisha thumbnail utabonyeza tena haka ka penseli haka hapa haka. Ukishakabonyeza hako, wanakuambia thumbnail. Chini hapo wanakuambia change. Na huku hizi ni thumbnail ambazo zipo zinapatikana kwenye video yako, yani vitu vilivyomo ndani ya video yako. Kwa hiyo labda utachagua vitu ambavyo vilivyopo ndani ya video vyako, utaklik hapo picha ambazo zimejichagua zenyewe automatic. Lakini kama unahitaji kuweka thumbnail ambayo umeiandaa labda kwenye Canva au mafaili mengine mengine ipo kwenye mafaili yako ya simu, basi unabonyeza hapo change. Lakini hapa kuna baadhi ya watu huwa wanapata changamoto, wakibonyeza hapa huwa wanaambiwa verify your account, hasa kwa wale ambao wanaendesha YouTube channel kwa kutumia simu, yani wanakuwa account zao hawajaziverify. Hata wewe ambaye umeanzisha kwa kutumia kompyuta, lakini ukiwa hujaiverify account, basi hapo wanaweza wakakusumbua kiasi. Wanaitaka uverify account, na of course kuverify account sio kitu kikubwa sana cha kukuumiza kichwa. Kuverify account ni kuiweka yani ionekane kwenye Google kwamba ni account ambayo inatumiwa na mtu ipo hai, na of course huwa wanahitaji namba za simu ili kwamba kwa ajili ya mawasiliano, ili kwamba unapo nani ziweze kutumwa zile kodi na vitu kama hivyo, email na nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, na nitaandaa somo kwa ajili ya kuverify account ili tuone. Nadhani video ijayo itakuwa ni kuverify account. Kwa hiyo ikiwa wewe utahitaji somo hilo, basi uweze kusubscribe hapo, kisha utapata somo hilo jinsi ya kuverify. Ni simple, utatumia simu yako tu hiyo hiyo, but sometime huwa wanakulazimisha utumie kompyuta, lakini kuna wakati unatumia tu hata simu hiyo hiyo. Kwa hiyo ili kubadilisha thumbnail, ikiwa kwa wewe ambaye umesha verify account au hauja verify lakini wamekupa hii option hapo, una change. Utabonyeza hapo change. Baada ya hapo itakuleta kwenye mafaili ambako kwenye picha zako ambazo zipo kwenye simu. Kwa hiyo ikiwa labda unataka ku change thumbnail, alafu tuchukulie labda hapo unaweka thumbnail ya kijiko hiyo. Kwa hiyo hii ndo thumbnail ambayo ipo kwenye simu yako hapo ulioiselect. Kwa hiyo baada ya hapo utaidrag, labda unataka kuiset kijiko hiki kikae hapo, ni wewe tu hapo sasa kama utaiweka hivyo hivyo. Ikiwa umetengeneza yenye size ya kufiti hapo, basi itafiti, lakini kama picha ambazo umezidownload tu, kwa hiyo unazitengeneza hapo hapo, ufanye ziwe ndogo. Baada ya hapo una select huku juu upande wako wa kulia juu, na select. Ukisha select wanakuambia save, unabonyeza huku save juu huku. Ukisha save basi video yako ndo inakuwa tayari iko hivyo. Kwenye thumbnail kule inakuwa imeshabadilika, imekaa thumbnail hiyo hapo ya kijiko. Kwa hiyo ni njia rahisi sana, ni jinsi ya kubadilisha thumbnail ni kitu rahisi, simple. Nadhani tumeelewana vizuri, basi mimi naomba niishie hapo, nikutakia wakati mwema, bye bye mpaka wakati mwingine. Lakini ikiwa umevutiwa na unahitaji kuendelea kupata mambo mengi yanayohusiana na simu yako, lakini pia YouTube channel, basi zingatia kusubscribe katika channel hii ili tuendelee kupeana mambo mengi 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 mengi. Bye bye mpaka wakati mwingine.